Na Mwokozi wa ulimwengu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, aliyetumwa ulimwenguni kuja kuweka salama kitu ambacho hakipo salama. Mathayo mlango wa 14 mstari wa 22, tuanzie hapo.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma.
Tumesoma Mathayo mlango wa 14. Akamaliza Yesu kuwalisha watu. Baada ya watu kumaliza chakula kwenye majira kama saa moja moja hivi jioni. Sina hakika ilikuwa ni saa 1 au saa 1:30, lakini ni jioni sana, usiku nataka kuingia. Biblia inasema hivi, Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande kwenye mtumbwi, waondoke, waingie baharini, wasafiri kwenye bahari. Shika hilo neno, Yesu akawalazimisha. Kulazimisha maana yake ni kumtaka mtu afanye kitu ambacho hataki afanye. Ni mara chache sana utasikia Biblia inasema kwamba Yesu akalazimisha mtu kitu, kwa sababu kwa kawaida mwanadamu ana hiari ya kufanya kitu au kutokufanya. Na ndio maana una hiari ya kuiba na kuua watu na kutukana na kulewa na kuvuta bangi na ushirikina. Na ndio maana una hiari ya kuja kumsikiliza Yesu kiwanjani au kutokumsikiliza. Amekuachia hiyo hiari. Na ndio maana alimwachia Adamu na Eva hiari ya kumsikiliza au kumkataa, na Adamu na Eva wakakataa kumtii Mungu wa mbinguni. Lakini hiari ambayo mwanadamu anayo ya kumtii Mungu au kutokumtii Mungu, kuna wakati nasema laiti hiyo hiari Mungu angeiondoa, kwa sababu unatumia hiyo hiari ya kufanya unachotaka kwenda kuishia kwenye moto usiozimika wa milele. Naomba unisikilize. Neno linakuambia hivi, uko Yesu alipokwenda yeye mlimani nchi kavu, kakaa huko yeye peke yake. Aliyolazimisha wakaenda baharini wakiwa wengi. Huko aliko yeye anaomba. Wale waliopanda mtumbwi kuingia baharini hawaombi, wanasafiri kwenye mtumbwi kwenda ngambo ya pili ya bahari. Neno linasema hivi, wale ambao wameingia baharini, walipoingia baharini tu wamekwenda na kwenye bahari katikati huko, ukatokea upepo mkali sana. Biblia inasema upepo unaowapinga. Ni kama mtu unaendesha gari, upepo ukatoka mbele yako, wanakuzuia hilo gari lisiendelee mbele. Na sio tu gari lisiendelee mbele, ule upepo unataka kunyanyua ule mtumbwi na kurusha juu ya bahari na kuzamisha chini. Upepo na mawimbi makali sana. Upepo unavuma kwenye bahari, unataka kunyanyua ule mtumbwi na kujaza maji. Maji yanajaa kwenye bahari, kwenye mtumbwi. Mtumbwi unanyanyuliwa tena na upepo, unapandishwa juu, unarushwa chini, na watu wako ndani, watu wako ndani wengi tu. Yesu yuko kule, uko mbali peke yake. Neno linasema hivi, usiku ulipoendelea sana usiku, ni karibia kwenye majira ya saa 9 saa 10 alfajiri, Yesu akaondoka kule mlimani, na yeye akafuata wale aliowalazimisha waende. Yeye akaja akafuata kwa miguu. Akamaliza kuondoka kwenye nchi kavu, kaja pembeni mwa bahari, katembea juu ya bahari kama alivyokuwa anatembea kwenye nchi kavu kwa miguu, bila kuzama chini, bila upepo ule yeye kumsumbua. Akatembea kwa miguu Yesu mpaka akafika pale ambapo karibiana na ule mtumbwi ambao ndani mwake kuna wale wanafunzi wake. Ni usiku wa manane. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu alipokaribia eneo lile, Hajafika pale mtumbwi ulipo, lakini kwa mbali, lakini karibia na eneo la mtumbwi ule ambao bado una matatizo makubwa sana ya kupulizwa na upepo. Walioko ndani kwenye ule mtumbwi wakaona kwa mbali kidogo, wakadhani ni kivuli kinachotembea juu ya bahari. Biblia inasema wakaogopa sana. Sasa wakaogopa mambo mawili. Sasa wanauoga wa kufa kwenye maji, lakini pia wanauoga wa kufa kwenye kile kivuli kinachokuja. Ni kitu gani kile kinakuja kuja kutuua? Sasa wana hofu ya kuzama baharini kwa sababu ya upepo, lakini pia wana hofu sio ya upepo tu, kuuliwa na upepo, wana hofu ya kuuliwa na huyu mtu anayekuja hapa ambaye ni kivuli. Wakiwa kwenye hali hiyo ya uoga, neno linasema Yesu akajua wamepata uoga. Kwa hiyo Yesu akasema, ni mimi, msiogope. Na Petro akasema, kama ni wewe, naomba nikufuate. Yesu akasema njoo. Sasa naomba nikurudishe kidogo. Kama ni wewe, naomba nikufuate. Anachotaka Petro ni nini hapa? Anachotaka Petro sio kumfuata Yesu. Anachotaka Petro hapo sana, ukiangalia hapo, ni yeye kuondoka kwenye huu mtumbwi ambao sasa hivi una matatizo. Maana bado mtumbwi unarushwa juu na upepo. Unapanda juu, unarushwa chini, unarushwa juu, unarudi chini. Sasa Petro anasema kama ni wewe, naomba nikufuate. Niondokane na hapa nilipo kwenye haya matatizo. Niache wenzangu kwenye mtumbwi. Anachotaka Petro hapo ni kuiponya nafsi yake. Anachotaka Petro sio kwamba nikufuate Yesu. Laiti angemwambia njoo basi hapo kwenye mtumbwi tusaidie. Anachotaka Petro sasa, njoo mimi nikufuate, niondokane na tishio la mauti hapa. Na sio hapo ninapokupeleka, kuna mahali nakupeleka tutafika tu sasa hivi. Yesu akamwambia njoo. Na kwa kuwa alichokuwa anataka Petro ni kujiponya nafsi yake, ameondoka na mfuata Yesu, ameenda hatua mbili tatu, upepo ule ule ukamfuata Petro pale alipokuwa anatembea, ukaanza kumuyumbisha tena Petro kama vile ambavyo alikuwa kwenye mtumbwi. Kwa hiyo kuondoka kwake kwenye mtumbwi na kumfuata Yesu hakujaleta suluhu ya upepo kumwangamiza Petro. Iwe yuko na wenzake au yeye sasa hivi anataka kuponya nafsi yake, wenzake waangamie, yuko peke yake sasa anafuata Yesu. Upepo unamfuata kokote Petro alipo. Petro akaanza kuzama na huko anamfuata Yesu, anazama huku anamfuata Yesu. Mweni waangalifu mnaosema mmeokoka, mweni waangalifu mnaosema kwamba tuna Yesu, mweni waangalifu. Habari za Yesu sio za mzaha kiasi hicho. Habari za Yesu ni za kina. Uzima wa Yesu unapatikana kwa kina, sio kufikiria kwa akili. Habari za Yesu sio habari za mbinu. Nitatumia mbinu hii ili niishi, nipone, nifike uzimani. Petro akaanza kuzama na Yesu anamwangalia Petro akizama. Kwa neema Petro akasema hivi, Bwana niokoe. Ndio anadidimia kwenye maji. Akamshika mkono Yesu, akamwambia mbona uliona shaka? Akamnyanyua juu. Petro hapo akanusurika. Nao walipopanda chomboni, na hapo sasa ndipo ujumbe wangu mfupi sana kwa leo, ujumbe mrahisi sana kueleweka, very simple. Nao walipopanda chomboni upepo ukakoma. Hapo unaposikia nao walipoingia chomboni upepo ukakoma, hilo neno nao linazungumzia watu wawili tu, yaani Yesu na Petro walipoingia chomboni, kule kule Petro alikotoka. Chombo kinachozungumzwa hapo ni mtumbwi ule ule ambako Petro alitoroka. Mwanadamu mmoja anaitwa Petro na Mwokozi wa ulimwengu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, aliyetumwa ulimwenguni kuja kuweka salama kitu ambacho hakipo salama. Kwa hiyo neno nao walipoingia chomboni linajikita, linazungumza kuhusu watu wawili, Yesu Kristo ambaye sio mwanadamu mwenzako na mwanadamu mwenzangu, pamoja na Petro. Nao walipoingia chomboni upepo ukakoma. Upepo ule ulianza mara baada ya Petro na wenzake walipoondoka Kwa kulazimishwa na Yesu, na kitu ambacho Yesu alitaka kukizungumza siku hiyo bila kuongea kwa maneno. Na ndiyo maana utakuja kuelewa maana ya akawalazimisha. Usikilize alafu ubadilike kuanzia sasa hivi. Mtazamo wako kwa Yesu Kristo ubadilike kwa sasa hivi, kwa neema ambao utafungua moyo wako, Yesu akujalie kubadilika sasa hivi. Naongea habari ya chombo ambako Petro alikimbia akatamani kuwa salama kwa njia nyingine bila kuwa chomboni. Naongea habari ya maisha yako yote, kitu chochote kinachobeba maisha yako. Neno linasema Yesu akawalazimisha. Na hapo unakuja kugundua kisa cha hilo neno akawalazimisha. Nasema hivi, na hapo unaweza sasa kugundua ni kwa nini aliwalazimisha. Alitaka kuwafundisha kwa vitendo. Hakutaka Yesu kuwaambia pasipo mimi kunichukua kwenye maisha yako hamponi. Hakutaka kuambia kwa mdomo, alitaka kuambia kwa utendaji. Yesu hakutaka kuwaambia wanafunzi wake waliokwisha kumwamini, na nakwambia hao ni watu walioamini, waliokwisha kuokolewa, lakini hawakujua kwamba bila Yesu yeye mwenyewe kuwa kwenye kila eneo la maisha yake hawaponi. Hawakujua hilo, na haikuwepo namna ya Yesu kuwaambia kwamba bila ninyi hamtapona lolote kwenye maisha yako. Safari yako ya hapa duniani kuamka leo kwenda kesho hauponi kati ya sasa mpaka kesho bila mimi. Petro, Yakobo, Yohana hauponi. Yesu hakutaka awaambie kwa maneno, maana wasingekubali. Alitaka awazungumzie kwa wao kuona wakitokea na jambo la mauti hivi hivi. Na hapa mko watu ambao mnangojea mpaka mnuse harufu ya mauti, ndipo ujue kwamba pasipo Yesu haufiki mahali popote kati ya sasa mpaka kesho. Sio habari ya mbinguni. Hapo tumesoma hilo neno, hawakuwa wanakwenda mbinguni. Hapo tumesoma hilo neno, haikuwa ni habari ya uzima wa milele. Ilikuwa ni habari ya kuondoka hapa na kwenda Moshi. Sasa kuondoka hapa kwenda Moshi, hapo uzima wa milele unakujaje hapo? Ni safari ya kawaida ya kwenda hapo Usa na kurudi. Hapo haijaja safari ya kuondoka hapa na kwenda juu mbinguni. Kwa hilo neno halitahadharishi habari ya uzima wa milele, linatutahadharisha habari ya maisha ya kila siku. Kila siku popote ulipo, hauondoki hapo kafika hapo kilala ukiwa salama, kama Yesu Kristo hayupo na wewe. Ndilo jambo ambalo Yesu alitaka kuwaambia, lakini bila kuwaambia kwa maneno. Neno linasema hivi, walipotoka pale baharini, walipoanza, upepo ulianza kuwafuata. Wakikata kona upande huu, au upepo unavuma kutoka mbele yetu hapa, tukate kushoto. Walijikuta upepo unatokea kushoto. Wakaenda mbele, wakasema tukate kulia. Wakakata kulia, kwa sababu mtumbwi baharini unaweza kuelekea popote. Ndiyo maisha ambayo wanafunzi wa Yesu walikutana nayo kwenye mtumbwi, kwenye bahari. Maana Yesu hajawaambia vukeni mwende mahali fulani. Kwenye bahari unaelekea popote tu, kule kule, mradi ufike ng'ambo ya pili ambapo ni salama. Ukiona huku unakoelekea upepo unakuzuia, basi wewe pinda huko ambako upepo haupo. Lakini popote walipopinda mtumbwi wao, upepo unakuja kwa mbele. Wakitaka kugeuza warudi kule walikotoka, upepo unatoka kwa mbele. Maisha yako si yako hivyo. Unajiaminisha kwamba sasa jambo hili naenda kurekebisha. Unarekebisha hilo jambo, unatumia akili, sasa naenda hivi. Hujamaliza siku mbili, siku tatu, mwezi, janga. Unaweza kukuta unafungua biashara. Ngoja sasa nifanye kazi ya kutembeza viatu. Baada ya miezi mitatu, hii biashara ni hasara tu. Unaacha viatu, kuuza viatu. Unasema sasa nitaanza kutembeza kuuza nini? Nitaanza kuuza sasa machungwa. Baada ya miezi miwili mitatu, hasara tu. Unaachana na machungwa. Sema sasa nitaanza kuuza mayai. Baada ya wiki tatu, hasara tu, unaacha mayai.
Yaani unaanza hiki, mbele yako kuna kizuizi. Unaingia hiki, mbele yako kuna kizuizi. Nitaanza kulima sasa maharage. Mwaka unaofuata nasema nibadilishe maharage, niingie kwenye kilimo cha mahindi. Mahindi yanakataa. Unasema sasa viazi. Viazi vinakataa. Unasema ng'ombe wa maziwa. Unakaa na ng'ombe wa maziwa, ndama wa kwanza, ndama wa pili, yule wa kwanza ameshakufa. Na deni la ng'ombe linadaiwa. Unasema sasa niache nifuge kuku. Unaoa, unasema sikufahamu maisha yangu na ndoa yatakuja kuwa na mke wa namna hii. Laiti ningeoa mke ambaye sio huyu. Laiti ningeolewa na mume ambaye sio huyu. Unaanza kutafuta sasa mtu ambaye labda anafananiaga na yule ambaye alikuwa hakuoa au uolewe. Wanafunzi wa shule ni hivyo hivyo tu. Laiti nisingesoma masomo haya, nikasoma haya. Wazazi ni hivyo hivyo tu. Laiti nisingekuwa na mtoto huyu, ningekuwa na mtoto kama yule wa kwa Zabulon. Yaani kila kitu ambacho unatembea nacho unakuta kule mbele kuna ukingo, unaanza upya. Ni mawazo, ni maisha, ni matendo, ni mahitaji. Inabidi kila siku, kila wiki, kila mwezi kutafuta njia nyingine mpya. Walifanya hivyo kina Petro, kutafuta mbinu mpya kwenye ile bahari ya kugeuza mtumbwi kuelekea kushoto. Kushoto ni balaa. Geuza mtumbwi tuelekee kule tulikotokea, turudi sasa, ni balaa. Mtu anasema nitahama hapa, natafuta shamba, nihamie Kikatiti chini. Mtu anasema hivi, sasa siwezi kula chakula chenye mafuta, daktari ameniambia ndicho kinanipa shida, napata shida ya ini. Nimeambiwa sasa ni ile mboga mboga tu, mboga mboga, tumbo linaanza balaa. Ukinywa maziwa ya mgando balaa. Ukila ugali kilungulia. Ukinywa chai ya sukari kisukari. Unaacha. Nasema sasa nitakuwa nakunywa kahawa tu, tena kahawa kavu ya maziwa tu. Unaanza kunywa kahawa, unaanza kusikia sasa kifua kinabana. Nasema hii dawa ya kifua, tafuta mizizi ya mseseve. Yaani kila mahali unakata kona, unakuta nafuu lile ambalo umeliacha. Walifanya hivyo kina Petro. Mnahangaika na maisha mpaka saa kuingia kaburini, haujashika mwelekeo. Toka ukiwa binti, toka ukiwa mvulana, toka hujaoa, toka hujaolewa, meshaoa na watoto. Unaweza kujuta watoto, laiti Mungu asingenipa mtoto namna hii. Walifanya hivyo Petro na mtumbwi wao. Sina muda wa kuelezea, unayajua maisha yako. Unajua maisha yako unavyokazana nayo asubuhi mpaka asubuhi. Ilikuwa hivyo kwa Petro na Mathayo na Yakobo na Yohana, waliokuwa wanasema sisi tumeokoka, tena sisi ndio tunafuatana na Bwana mkubwa aitwaye Yesu. Yesu akawalazimisha awalete kwenye somo ambalo hata uwapige na shoka hawataka kujifunza. Na ninyi hapa mko watu huku pale mnaonisikiliza, habari za Yesu watu hawataka kuelewa. Kwanza wanaona kwamba haziwahusu. Kwa Yesu akasema nawalazimisha niondokeni mwende. Walipoenda sasa, Yesu hayupo kwenye mtumbwi, hayumo kwenye chombo. Wakakiona huko mbele ya safari. Na wewe tangu umezaliwa mpaka leo umeshakiona huko mbele ya safari. Hajatawala maisha yake hata wala hutaki hata kusikia habari ya Yesu kutawala maisha yako. Kutawala. Na ndilo somo ambalo Yesu alitaka kulilazimishia kwa wanafunzi wake walielewe bila yeye kupaza sauti. Na wewe ndivyo ulivyo. Vijana wa kiume wako hivyo. Oh, mimi ni Mkristo, umeongoza. Mimi ndiye mme, mimi ni mke fulani, umeongoza. Kanisani wewe ndio mzee wa kanisa, umeongoza. Lakini Yesu huyo ambaye kwa kusema mdomoni na kutangazia watu mimi nimeokoka, okoka basi, hahusiki na jambo lolote kwenye maisha yako. Hatawali jambo lolote, hasimamii jambo lolote la maisha yako. Maana kuvuka toka duniani na kuondoka ng'ambo usiko kujua. Wewe umebakiza muda gani kuondoka na kwenda ng'ambo ya pili? Na hii ng'ambo ya pili utafika ng'ambo ya pili ipi? Maana ng'ambo ya pili ziko mbili. Mtumbwi wako ambao unasafiri nao leo Kuelekea ng'ambo ya pili, mji wa pili. Nani yupo kwenye hilo basi unalosafiri nalo? Na hilo basi ni maisha yako ya kila siku. Nani ambaye amekugarantii maisha yako ya kesho, Jumanne, Jumatano, Alhamisi? Tazama mimi nimeshika usukani na kupeleka kule ambao ndio ng'ambo sahihi. Ni nani? Si unajiendea mwenyewe tu. Hawakufika. Wakina Petro, Yakobo ambao walikuwa wameokoka hawakufika. Yesu akaja usiku wa manane kwenye bahari, wanafanya bidii bado na upepo. Unajua kwa nini upepo? Huyo ni shetani. Hivi unaweza kuchukua shoka ukampiga shetani? Anapokujia usiku, anakukaba koo, anakuingizia magonjwa, anataka kukuua kabla siku zako hazijaisha. Unaweza kumwekea grill au mbwa. Umewahi kusikia mbwa anang'ata shetani usiku? Au mbwa ni kwamba utaamka asubuhi kute mbwa ameshakufa hapo. Simama juu. Asanteni sana mkutano. Yesu akaja akasema, watoto bado hamjafika mahali popote, bado mko hapa, bado mko hapa, mnashindana na kitu ambacho kimewashinda tangu tulipoagana saa 1 mpaka sasa hivi saa 9 usiku, masaa 9 mnapigana na ambaye hamwezi mkamtupia jiwe wala mkuki wala sini. Bado tu mko katika makabiliano, mnapambana, bado hamjafika mnakokwenda, bado mnachopambana nacho ni kifo tu. Kifo kinasema nitakuua tu, bado mko hapa, hamjafika popote, ng'ambo ya pili hamjafika. Petro akasema hatujafika, alafu mimi naomba nikufuate. Akidhania kwamba hapa sasa hivi kusema mimi nikufuate niondoke kwenye huu mtumbwi ndio suluhu. Wengine wanasema nijiue nife, niondoke kwenye hii dunia. Ndipo Yesu bila kuongea kwa maneno, kwa matendo tu, akataka somo liingie kwenye mioyo yao. Nilipowalazimisha watoto nilikuwa na maana hii: ninyi si watu wazima kama mimi? Tena mnaniona mimi si kwa umri ni mdogo kuliko ninyi? Si mnaona kwamba bahari mnajua na nguvu mnazo na kuendesha mtumbwi si mnajua mnaweza? Sasa nitaka mjue kwamba hamfiki popote pasipo mimi kuwemo kwenye eneo lolote la maisha yako. Ufiki mahali popote. Pamoja na yeye Petro kuniambia njoo, yani unakuja kikwako unanifuata mimi, huwezi. Mnakwenda ninyi pasipo ninyi, huwezi. Unanifuata mimi, hata ili kunifuata bila mimi kutaka ufike hapa nilipo, huwezi. Akazama Petro, akamshika Petro akamwambia, sasa nikushike nikutembeze sasa hivi mpaka pale kwenye mtumbwi ulipo. Akamshika Petro mkono akambeba kama mtoto mdogo, akaenda wakapanda. Na mtumbwi bado wanahangaika kule, umeshajaa maji, unazama, unapanda juu, unazama. Yesu akamshika Petro mkono, wakaenda sasa wanafuata mtumbwi ambao ni masaa tangu saa 12 jioni mpaka sasa saa 9 usiku. Mtumbwi haujafika mahali, umejaa maji tu. Wamefanya kile jitihada, wamechoka. Masaa yote hayo karibu usiku mzima. Yesu akaja bila kuambia mtumbwi simama, akaingia kwenye mtumbwi na Petro. Walipopanda mtumbwi Petro na Yesu, upepo ukakoma. Na mtumbwi huo ni maisha yako yote. Anzia kutengeneza mchuzi wa maharage, anzia kufua nguo yako, anzia huyo mtoto unayemnyonyesha, anzia hiyo ndoa unayozungumza wewe, anzia huyo mke unayemzungumza, anzia mume unayozungumza. Mtumbwi ni maisha yako. Saa yoyote pale ulipo, mahali popote, Yesu Kristo sio mmiliki piwa wa maisha yako, ambayo maisha yako baada ya mwaka kuisha tayari umebakiza miaka hiyo ambayo imebakia. Sikiliza nikwambie, kama utaishi duniani miaka 50 na sasa hivi una miaka 46, ina maana umebakiza miaka 4. Naomba unisikilize, kama ratiba yako ya kuishi duniani ni miaka 60 na sasa hivi una miaka 51, ujue bado miaka 9. Na hiyo miaka 9 umebakiza au 5 au 10 au 20. Kila siku moja inapopita pamepungua siku zako zilizobakia. Kila lisali moja linalopita, kila dakika moja inayopita, tayari ule muda wako wa kuishi uliopangiwa umeshapungua dakika moja, umeshapungua lisali moja, umeshapungua siku moja, umeshapungua wiki moja, umeshapungua mwezi mmoja, umeshapungua mwaka, umeshapungua miaka 5. Sasa ni hapo utakapomaliza wiki hii kuingia wiki hiyo ijayo bila Yesu, ndio utaona.
Ni hapo utakapomaliza siku ya leo ya Jumatatu kuingia Jumanne kesho bila Yesu Kristo, ndipo utaona, utajua somo ambalo hukutaka ufundishwe na mtu kabisa. Unasema mimi najua naweza. Ndilo somo ambalo Yesu alitaka kuambia kuna Petro na Yakobo na Yohana. Alipopanda na Petro kwenye mtumbwi, upepo ukakoma, shetani akanyamaza. Sasa huu mtumbwi amepanda nisiyemweza. Wale ambao ndio walikuwa kwenye huu mtumbwi, nilikuwa sasa ni kama uji tu kwangu, lakini amepanda nisiyemweza na nisiyeweza kufanya kitu chochote. Kwa hawa wakina Yakobo, kwa hawa wakina Petro, kwa hawa wakina Yohana, ili mradi hawa wako na huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu pekee ambaye vitu vyote vimeumbwa katika yeye. Sasa hapo sina la kufanya. Ndipo tu shetani akasema hapa sina la kufanya, mpaka walipopanda Petro na Yesu kwenye mtumbwi, upepo ukakoma. Funga macho yako. Unahitaji suluhu ya maisha yako. Nakwambia hivi, unahitaji mwenye suluhu ya maisha yako, mwenye suluhu ya milele. Unamhitaji Mungu aliyeumba dunia. Mauti inalegalega, unapona chupuchupu, inakuja kwa njia nyingine, inakuja kwa kukohoa, inakuja kwa majani ya chai yamepungua, imekuja kwa mgongo, inakuja kwa moyo kwenda mbio. Unajua unavyojitahidi, walijitahidi wakashindwa, mpaka Yesu alivyoingia kwenye chombo, na huyo ambaye anasafiri toka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili, Petro na wenzake. Vinginevyo hakuwepo suluhu, hakuwepo namna ya wao kufika wala kuwa salama. Na salama yako haipo. Utaamka wiki ijao, utaamka mwezi ujao, utaoa, utaolewa, utatafuta kila namna ya mahitaji ya maisha. Utaanza na ng'ombe wa maziwa, itashindikana. Utaanza kilimo, itashindikana. Utafungua duka la kuuza labda piwa, itashindikana. Utaanza wizi, itashindikana. Utaanza uzinzi, itashindikana. Uasherati, itashindikana. Utamtegemea mtoto wa mjomba, itashindikana. Utaanza kukopa, itashindikana. Kila unapochukua hatua, baada ya muda unakuja kujuta. Unahitaji mwenye kuamuru dunia iende wapi kuhusu wewe. Unamhitaji. Jina lake ni Yesu. Mkubali leo. Mkubali leo bila kuteleza. Bila kuchanganua. Mkubali Yesu Kristo leo. Na wale mnaodai mmeokoka, mkubali Yesu Kristo leo. Na wale mnaojilazimishia mmeokoka mna Yesu, lakini wewe haujui unajilazimishia, na kwamba unajilazimishia kwamba mimi nina Yesu. Akafanya nini Yesu? Yesu sio maneno. Tunamuona Yesu katika jumlisho la maisha yako ya kimungu. Maisha yako ya kimungu, mbona hatujaona dira? Maisha yako ya kibinadamu, mbona mume wako, mke wako, jirani yako hajaona dira? Mbona huu ni mwaka wa 25 haujaona dira ya hicho kitu ambacho unang'ang'ana nacho? Nitafanikiwa tu. Umefanikiwa nini mpaka leo? Cha kiroho hujafanikiwa, cha kimwili hujafanikiwa, cha nyumba yako hujafanikiwa, ujirani mwema hujafanikiwa. Bado sasa siku gani uondoke kwenye dunia? Unamhitaji yeye mwenye kumiliki wewe na uumbaji wote. Unamhitaji. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilize ni furaha yangu, Mungu ni pendo anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilize ni furaha yangu, Mungu ni pendo anipenda. Sababu hii namtumikia, na msifu yeye siku zote. Akaja Yesu kunikomboa. Unataka mkombozi, sio maigizo. Unahitaji mkombozi. Unahitaji mtu wa kuja kuvunja nyumba unakoungulia moto, uteketeze, uwe chakula cha jehanamu. Shetani amekufungia nyumba, ameyafunga maisha yako, amebana na makomeo. Unajizatiti tu, unasema niko salama. Nyumba inawaka moto, unasema nitaingia mvunguni mwa kitanda. Mvunguni mwa kitanda moto unakufuata, unasema nitaingia kwenye kabati. Kabati moto unakufuata, unasema nitaingia kwenye chungu. Chungu kinawaka moto, unasema nitaenda sebuleni. Sebuleni moto unalipuka, umehama kila mahali. Wewe mauti inakukimbiza tu ya roho na mwili wako. Viungo vyako hapo ulipo vimeisha. Hujaona tu viungo vyako vingine, ni kwa sababu tu Yesu hajaruhusu viungo vyako vitibuke. Sasa mauti, mauti ya shetani na dhiki na adha na mateso ya kome kwako tu ukikubali Yesu apande kwenye chombo Ndiyo maisha yako yaliyobakia. Kama unakubali leo Yesu aingilie awe nawe kwenye maisha yako siku zilizobaki, unahitaji leo kumkabidhi Yesu chombo ambacho unasafiria jumlisho la maisha yako yote. Chombo maisha yako Yesu, ninakualika njoo. Unabisha hodi, Yesu ingia, nimefungua mlango, ingia hapa sebuleni, unalolitaka ndivyo maisha yangu hapa sebuleni yawe, na kijiko na kikombe na sahani na sufuria, nitafuata Yesu unavyotaka kuanzia leo. Nakwambia hao ndio washindi, sio washindi wa maisha ya leo tu ya wiki hii, washindi wanaomuona Yesu anapokwenda kuja mawinguni. Ni nani ambaye alikuwa hajampa Yesu maisha yake? Anahitaji kumpa Yesu maisha yake leo? Inua mkono wako juu. Aingie kwenye maisha yako akutawale. Kesho nuru izuke, wakuone poli, wakuone duniani, kiumbe kinachopaa, kinachomeremeta, kimejaa nguvu na utukufu wake Yesu. Inua mkono wako juu. Baba Mungu mwenye haki, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya makutano haya yaliyoko ndani, yaliyoko nje. Asante kwa ajili ya walioinua mikono katika uwanja huu. Mwenye huruma ambazo hazina ukomo, Baba yetu Muumba, mwenye huruma ambazo hazina ukomo, ninaomba uyaseme maneno haya, naomba kuyasema. Mwokozi wangu Yesu, Mwokozi wangu Yesu, mimi ndiye yule mtu ambaye tumemsikia anaitwa Petro, anayehangaika usiku kucha akitafuta kuwa salama akashindwa. Ni mpaka pale ulipokuja wewe Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, ukamchukua na kusafiri na yeye, ungali umemshika mkono. Neno lako linasema ukaingia na yeye chomboni, ukaingia katika safari yote ya maisha yake. Ndiye mimi Yesu nikisimama kwenye uwanja ninatubu, moyo wangu wote unakuangukia Yesu Kristo. Nisamehe, niwezeshe sehemu iliyobakia ya maisha yangu kuwa mikononi mwako. Ninavyoondoka kwenye uwanja kuelekea nyumbani, miaka yangu yote macho yangu yanaona vitu ambavyo mimi nachukulia ni matumaini, lakini leo, kwa siku ya leo, kwa hili neno ulilolituma ndani mwangu, nimejua katika vitu vyote, ikiwa ni familia yangu au ni mali ama ni wazazi ama ni watoto ama ni nguvu yoyote ninayotegemea, sina msaada. Ninakiri kwa kinywa changu mbele yako Yesu Kristo, nimegundua sasa na milele msaada wangu ni wewe pekee. Utakapoyashika maisha yangu yote, nitafika ng'ambo ya pili salama. Yesu Kristo, ninaondoka kwenye uwanja. Umesema nami na utazidi kusema nami hata usiku huu. Naelekea nyumbani na kuomba, anza upya maisha yangu kuyasimamia wewe na kuyaelekeza unavyotaka. Roho yangu yote na mwili wangu wote ni wewe, mponya wangu wa roho yangu na mwili wangu. Familia yangu, mali zangu, nyumba yetu haiwezi kunisaidia eneo lolote. Ninakukabidhi Yesu Kristo maisha yangu, niwezeshe kuanzia sasa kukutii, kukufuata, kukutegemea milele. Asante Yesu, mponya wangu. Pale msalabani umeuawa Kwa ajili ya kunisamehe na kunipa uzima wako. Ukachukua mauti yangu ukanipa uzima wako. Yesu Kristo, nihurumie. Naondoka nikienda nyumbani, maisha yangu yote yanangojea huruma zako. Amen. Tuonana kesho.